Unajua kuna siri moja kila siku ninasema hapa ya kwamba mimi namna nilivyozaliwa sijuaki kuongea na sizoeaki kuongea. Ninaweza kubakia mnyumba siku mzima bila kuongea na mtu. Kwangu ninasikia bien, sizoee kuongea, na ilikuwa vigumu kusudi mimi nianze kusimama mbele ya watu, nianze ubiri. Nitaanza nitasimama nitasema nini? Sijue yenye mimi nitasema. So nilikuwa mtu wa haya, nilikuwa mtu wa maneno machache, nilikuwa mpole sana, lakini Mungu akanifanya nikuwe nasema,
Amen. Amen. Amen.
nikuwe nasema, nikuwe na ubiri. Mi naweza ubiri miezi 3, niko na ubiri du lundi au dimanche, miezi 3.
Amen.
Nilikuwa natumika Kongo, juu huku hakuna kazi. Kongo nilikuwa natumika, unaanza lundi mpaka dimanche, lundi mpaka dimanche, niko naombea batu tangu 6h du matin mpaka 14h. Batu ya kunyangula batu wanashindikana, wanakosekana. Na Mungu mwenye anatransforme, mwenye anageuza vyenye havistahili, anavifanya kustahili, anavipatia nguvu vilivyo vidhaifu, vyenye havienee havistahili, Mungu anavifanya kustahili. Mwanadamu, kazi yako wewe ni kujiacha kwa mikono ya Mungu. Mtu wa Mungu, mtu wa kiroho ni mtu ambaye anakuwaka mwepesi mwepesi kujiachilia kwa mikono ya Mungu, kusudi Mungu akutumie, kusudi Mungu akujaze, kusudi Mungu akufanye tofauti katika huduma, katika utumishi. Hapana hata siku moja kusubutu ya kwamba ujipige kifua. Kweli, kama kweli Mungu amekutuma ndani ya kanisa, uwe mtoto wangu, unyonye katika maziwa yangu. Ninasema mbele ya Mungu katika madhabahu hii, usijiinue.
Amen.
Ujifunze kushuka na ujione hauenee ndani ya kila kitu. Utaona nguvu za Mungu, utaona uwezo wa Mungu, utaona mamlaka ya Mungu, utaona kazi ya Mungu ambayo Mungu anafanya na vyombo vidhaifu.
Amen. Amen.
Ndiyo maana tumesema ya kwamba wewe usione haya, wewe kukuya yako ndani ya kanisa ilikuwa ndani ya plani ya Mungu.